Kwingineko ni kuwa mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba ameorodheshwa kuongoza katika uwakilishi bora bungeni kwa asilimia 70 kulingana na utafiti uliofanywa na kampuni ya Infotrak. Mbunge wa Taveta Naomi Shaban, mwenzake wa Kitui Magharibi Edith Nyenze na mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuda wanaongoza kwenye orodha ya wabunge 10 bora waliotekeleza wajibu wao. Utafiti huo unaonyesha kwamba bunge la 11 halijatekeleza wajibu wake ipasavyo ikilinganishwa na bunge la 10. Gladys Mungai anatujuza zaidi.
Utafiti uliofanywa katika mwezi wa Novemba na Disemba mwaka 2019 hadi Januari mwaka 2020 umebainisha kwamba bunge la sasa halitekelezi wajibu wake ipasavyo ikilinganishwa na bunge la 10.
The study that we've done in 2019-2020 has shown that we as Kenyans feel that our elected leaders have performed worse or poorer than they did in the last cycle, that is between 2013 and 2017. And this is across the board, so overall across all the 8 regions, which are the former provinces, we see a drop in the consolidated performance of the members of parliament by almost 7 points.
Utafiti huo kwa jina County Track Elected Leaders Population Index uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrak ulichukua maoni ya Wakenya kuhusu wabunge wao katika kaunti zote 47.
In the case of the performance rating, only one question was asked of the respondents who are the constituents, and that was to rank the overall performance of their elected leaders since the election in 2017. This being midterm, what experience has shown us is that the electorate uses very different ways to determine what it is they feel is good performance of their elected leadership.
Katika utafiti huo, mbunge wa Emuhaya Jeremiah Omboko Milemba anaongoza kwenye orodha ya wabunge 10 bora kwa kupata asilimia 75.4. Wengine kwenye orodha ya wabunge 5 bora zaidi ni Ngeno wa Emurua Dikirr kwa asilimia 71.4, mbunge wa Mwala Vincent Musyoka akiwa na asilimia 70.8, Patrick Musimba wa Kibwezi Magharibi kwa asilimia 69.8 na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kwa asilimia 68.2. Naomi Shaban, Edith Nyenze, Naisula Lesuda, Mary Wamaua na Aisha Jumwa waliongoza orodha ya wabunge bora wanawake ambao wakazi wa maeneo bunge wanayowakilisha wameridhishwa na uongozi wao. Utafiti huo pia umeonyesha kwamba mbunge wa Butere Tindi Mwale na mbunge wa Chuka Igambang'ombe Patrick Munene kuwa wabunge bora wenye umri mdogo kwenye bunge la sasa. Akishikilia nambari ya mwisho ya 290 ni mbunge wa Isiolo Kusini Abdi Tepo kwa asilimia 33. Mbunge wa Kangema Clement Kigano na Francis Kimani wa Molo pia wameorodheshwa kwa utendakazi duni kwa kushikilia nambari 289 na 288 wakiwa na asilimia 36.3 na asilimia 37 mtawalia. Wale waliohojiwa wametoka katika maeneo bunge yote 290. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.